Wakilisha Kenya katika mashindano ya dunia ya riadha kinatarajiwa kuweza kuwasili nchini saa 8 kasorobo. Mwandishi wetu wa habari Boniface Kimanzi amepiga kambi katika uwanja wa JKIA na kwa sasa tunaungana naye moja kwa moja. Boniface Kimanzi, tupe taswira kamili jinsi mapokezi yalivyo kwa sasa. Boni, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tupe taswira jinsi mambo yalivyo na tutarajie nini kusonga mbele.
Asante sana mwenzangu Paul Kirobi, na kama kawaida unajua tumekita kambi hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA ambapo tunatarajia wanariadha ambao walishamiri sana katika mashindano ambayo yaliandaliwa Tokyo, Japan, riadha ya dunia, ambapo tuliona bingwa Olimpiki ambaye ni Beatrice Chebet alitinga katika nafasi ya kwanza na kunyakulia Kenya medali ya dhahabu. Pia tuliona bingwa Olimpiki ambaye ni Emmanuel Wanyonyi alitinga katika nafasi ya kwanza katika mbio za mita 800 na pia akapatia Kenya dhahabu. Ikumbuka kwamba katika mashindano haya Kenya ilitinga medali za dhahabu 11, ambapo kwamba saba zilikuwa za dhahabu, mbili zilikuwa za fedha na mbili zilikuwa za shaba. Ukiangalia kwamba katika uga huu wa JKIA kumekita watu wengi ambao wamekuja hapa kuangalia ni nini ambayo wanariadha hao watakuwa wanaleta hapa nchini. Ukiangalia kuna hapa hivi watakuwa wanatokea hapa, ukiangalia kuna watu wengi sana ambao wanaonesha kwamba Kenya ni mojawapo nchi ambazo zimeshamiri sana katika mashindano ya riadha ya dunia, na tuliona kwamba mwaka wa 2024 Kenya ilitamba sana katika mashindano ya Olimpiki. Tukiangalia kwamba hapa kuna maafisa wa polisi, ukiangalia kuna Wakenya wengi ambao walikuja hapa ndio waweze kujua ni nini ambayo Wakenya walifanya pale, na ikumbuka kwamba Kenya ni nchi ambayo ilitamba sana. Ukiangalia kwamba Wakenya wengi wamejitokeza, maana ukiangalia ukifika hapa huwezi kumuona Faith Kipyegon, umuone Beatrice Chebet ambaye alitinga katika nafasi ya kwanza, Faith Kipyegon akitinga nafasi ya pili. Ni wanariadha ambao walishamiri sana katika mashindano haya, na Kenya ni mojawapo ya nchi ambazo zilishamiri sana. Ikumbuke kwamba Marekani ndio ilikuwa katika nafasi ya kwanza ikiwa na medali 20, Kenya ikiwa ya pili na medali 11. Kenya imekuwa ikitamba sana katika mashindano haya ya riadha. Tukiangalia tuliona wakati wa 2024 mashindano ya Olimpiki Kenya pia ilitamba. Ikumbuka kwamba katika riadha dunia ambayo iliandaliwa pale tuliona Kenya pia ikifanya vizuri, tuliona akina Mweresa wakifanya vizuri, akina Boniface Mweresa wakifanya vizuri katika mashindano haya, tukaona akina Emmanuel Wanyonyi, tukaona wachezaji wengi ambao walishamiri sana katika mashindano na sio tu Kenya kutamba, ni Kenya inatambulika sana katika mashindano ya riadha ya dunia. Tuliona vizuri Faith Kipyegon alifanya vizuri katika bingwa, ni bingwa Olimpiki pia. Tuliona vizuri vile alifanya katika mashindano ya riadha ya dunia. Na hapa sasa tulikuwa tunaangalia ni nini Wakenya wamekuja kuona. Mbwembwe zimejaa. Ukiangalia Wakenya hapa, kama kameramani wangu atakuwa anakuonesha upande huu kuna Wakenya wengi. Ukiangalia upande huu ni Wakenya wengi ambao wamefika hapa. Upande huu ni Wakenya wengi ambao wamefika hapa, wanangojea kuona ni nani ambaye atakuwa anafika katika nafasi ya kwanza hapa katika uga huu wa ndege wa JKIA. Na yani ukiangalia hapa unaona vizuri Wakenya wanapenda sana michezo. Tumeona pia katibu mkuu katika wizara ya michezo ambaye ni Peter Tuma ako pale. Tumemwona pia Jackson Tuwei pia amefika hapa. Wakenya wengi wamefika hapa na ni ishara kwamba itakuwa ni sherehe kubwa, sherehe ya kufana. Mbwembwe zimepigwa hapa katika uga wa JKIA. Ukiangalia vile Wakenya wengi wako na furaha, ni ishara kwamba michezo ni mojawapo njia ambazo Wakenya wanatamba zaidi, na talanta ambazo ziko hapa nchini ni mingi sana. Ukiangalia Beatrice Chebet, ukiangalia pia Faith Kipyegon, kama kuna mwanariadha ambaye yuko pale chini ambaye pia anataka kuingia katika riadha, anapata ile motivation. Maana ukiangalia ukikimbia pale uweze kutoa medali ya dhahabu, pia unapata ile recognition katika global stages. Tuliona pia kulikuwa na wachezaji wengi ambao walitamba sana katika mbingu Olimpiki pia. So ukiangalia leo tuko hapa, tumekita kambi hapa na tutakuwa tunakuangalia ni yepi ambayo yanaingia hapa, tukiangalia kwamba tunatarajia kuona mbwembwe zimejaa tayari, Wakenya wengi wamefika hapa, mbwembwe zimeingiwa hapa, watu wengi sana, lakini yote tisa TV47 tutakuwa tumekita kambi hapa tukupatie mbwembwe zaidi kujua ni yepi ambayo yanaendelea hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa JKIA, ambapo tunatarajia wanariadha ambao walitamba sana katika riadha ya dunia ambayo iliandaliwa pale Tokyo, na tuliona kwamba Kenya ilitoa medali 11, 7 zikiwa za dhahabu, tukitinga pia za shaba pia, na tuliweza kushamiri sana katika mashindano haya. Mbwembwe sana, ukiangalia ni watu wengi wako hapa mbwembwe, yani kama uko pale nyumbani na unatazama unajua vizuri michezo ni baadhi ya vitu ambazo zinaweza kufanya ukatamba zaidi, maana ukiangalia Wakenya wamejitokeza, ile recognition iko hapa ni hali ya juu, na tutakuwa tunajua ni nini ambayo Wakenya wameandaliwa. Sana sana tujue bingwa Olimpiki ambaye ni Emmanuel Wanyonyi. Emmanuel Wanyonyi akitokea pale Trans Nzoia, yani alitamba kuanzia umri mdogo na alikuwa na ni mtu ambaye alianza chini sana, lakini sasa tumemwona anatamba katika dunia. Tumeona anatamba katika mbio za mita 800 Olimpiki pia alitamba. Faith Kipyegon pia tuliona ni bingwa Olimpiki wa mbio za mita 1500 pia alitamba. Beatrice Chebet bingwa Olimpiki pia mbio za 5,000 pia alitamba. Faith Kipyegon pia alitamba. Yani hapa tuko na pia tunamtarajia Boniface Mweresa pia alitamba, tunamtarajia pia Meshack Babu pia ambaye alitamba katika riadha ya dunia pia tunamtarajia pia Mweresa pia alitamba huko, tunamtarajia pia wachezaji wengi ambao watakuwa wanatua hapa na watakuwa wanapitia hapa. Tunatarajia sana tujue ni nini ambayo itakuwa inafanyika hapa, lakini pia tunaona vizuri Wakenya wengi wamejitokeza kuweza kuwakaribisha nyumbani baada ya wiki moja ambayo ilikuwa inafanyika pale mashindano ya riadha. Tuliona Wakenya wengi walikuwa pia huko. Tulimuona waziri wa michezo ambaye ni Salim Mvurya alikuwa pale katika Tokyo, ambaye aliongea na wanariadha ambao walikuwa pale. Tunamtarajia pia Mercy Oketch ambaye alikuwa pale, ni mwanariadha wa Kenya ambaye alitamba sana pale katika riadha ya dunia. Bila shaka mwenzangu, tutakuwa tunaangazia ni yepi ambaye yanafanyika na tunatarajia wafike muda wote kutoka sasa, ambapo tunatarajia kuona ni nini ambayo itakuwa inafanyika hapa, maana ukiangalia mbwembwe ambazo zimepigwa hapa, yani ni ishara kwamba utamu wa michezo ni kushinda. Na kama wewe uko pale nyumbani na unatazama runinga ya TV47, unajua vizuri mbwembwe ambazo zimepigwa hapa ni kuonyesha kwamba Kenya ilitamba sana katika riadha ya dunia ambayo ilifanyika pale katika Tokyo, Japan. Sina la ziada.
Asante sana Boniface Kimanzi ukiwa katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Bila shaka mbwembwe zimesheheni pale na ni furaha iliyoje kuwakaribisha wakimbiaji kutoka hapa nchini Kenya. Tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba Ousmane